Tumejengwa si kwa jengo la miti na udongo, bali tumejengwa katika Yesu. Ni mwamba imara kwetu katika mashindano, na tena jiwe kuu la pembeni. Tumejengwa tena, tumejengwa si kwa jengo la miti na udongo, bali tumejengwa katika Yesu. Ni mwamba imara kwetu katika mashindano, na tena jiwe kuu la pembeni. Tutaimba, tutaimba wimbo wa mwana kondoo milele na kufurahi na Bwana. Tutakaribishwa kwake na taji tutavikwa, na Mungu atafuta kila chozi. Tutaimba, imba wimbo wa mwana kondoo milele na kufurahi na Bwana. Tutakaribishwa kwake na taji tutavikwa, na Mungu atafuta kila chozi. Nuru, nuru inapoingia, giza linatoweka, tunuru kwa walio gizani. Maandiko yanasema walio na hekima watang'ara kama nuru. Tutaimba, imba wimbo wa mwana kondoo na kufurahi na Bwana. Tutakaribishwa kwake na taji tutavikwa, na Mungu atafuta kila chozi. Siku tutaposikia parapanda ya Mungu ikiita wateule wa Bwana, ndipo tutapouona utukufu wa Mungu na kumlaki Bwana mawinguni. Tutaimba, imba wimbo wa mwana kondoo milele na kufurahi na Bwana. Oh, tutakaribishwa kwake na taji tutavikwa, Mungu atafuta kila chozi. Tutaimba, imba wimbo wa mwana kondoo furahi na Bwana. Karibishwa kwake na taji tutavikwa, na Mungu atafuta kila chozi. Biadue kai. Haleluya. Sawa, sasa tunatasikia neno, tunasikia neno katika hizi dakika chache, na baada ya kusikia neno tunaingia sasa katika maombi. Amen. Sawa, sasa tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha Wagalatia. Wagalatia. Angalia verify mzuri kuviadu kama iko na nani. Iko inasoma. Wagalatia. Huh? Inaandika OTG. Na huko iko na chiffre pale. Stany fungua Wagalatia. Iko na mashifre iko inasoma. Stany Wagalatia 5:22, 22 jusqu'à 23. Ushafika hapo? Galate 5, Wagalatia 5, jusqu'à 23.
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, Kiasi.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Hakuna sheria. Amen.
Tunaishi katika dunia ambayo shetani amefaulu kupotosha Injili. Amen. Tunaishi katika dunia ambayo shetani amefaulu kupotosha Injili. Ametoa watu katika njia ya kweli, njia halisi, na kuingiza watu katika njia ya uongo. Sasa tatizo ni kwamba siku za mwisho hizi zimeaminiwa ya kwamba, zimetabiriwa ya kwamba watu watakuwa haraka sana kuamini uongo kuliko kuamini ukweli. Na ndio maana huwezi zuia watu kuamini uongo. Donc les gens croiront toujours au mensonge. Parce que watu wengi wanatakaga wasikie uongo kuliko kusikia kweli. Et ça le problème avec les gens. Yaani ukiambia watu kweli wanaona kama vile unadanganya, na ukiwaambia uongo wanaona kama vile unasema kweli. So unaona hivi gisi nilikuwa natoka kule Mshimbaki, nimekutana na umoja mzee mwenye alikuwaga mpishi pale Kubandro. Yeye ananiuliza, shefu, shefu, nikutana mjia, shefu, shefu, simama. Nikasimama. Akanambia, nasikia sasa Banro inatarudia. Nikamwambia sasa mimi njo nilikuwa bosi mu Banro. Mimi ninakwambia Banro haitarudia, iliendaka na lote. Yeye anabishana na mimi. Anasema hapana, nasikia sema inatarudia na hivi tena tunataanza kazi bupya. Hey. Mimi nikamwambia haitarudia. Yana ngana anasema bope bombola ni wewe soto. Mimi nikamwambia sasa wewe nani alikwambia sasa inatarudia? Kama ungepata habari kutoka kwangu. Sasa mimi ninakwambia haitarudia. Yaani anapenda tu nimwambie habari ya Mungu, nimwambie hivi bado inatarudia, na ukipenda tena uajiriwe kazi ikianza unipatie kama vile $300, ndio anakuwa haraka kuzitoa. Donc nous vivons dans un monde où les gens aiment écouter les mensonges. Hein? Watu wanapenda kusikia nini? Uongo. Na sasa shetani ndo alifanya hivyo. Yaani shetani amefanya watu wawe haraka kusikia uongo kuliko kupenda kusikia kweli. Na ukiwaambia uongo wako haraka kuamini, ukiwaambia kweli wako haraka kukataa. C'est ça le monde dans lequel nous vivons. Kwa hiyo katika hii dunia tunamoishi, ukiwa mtu wa kuongea kweli, wanadamu wanakuchukia, wanakutesa na wanakuua haraka. Na ukiwa mtu wa kuongea uongo, wanakupenda, wanakushabikia. Si unakumbuka madepite hapa wakati wa uchaguzi walikuwa wanakuya na mambo ya uongo, yaani wanaongea uongo tu na wanajua wanaongea uongo, tena huyo ndo wanamchagua kuwa député. Voilà un peu ce que le diable a fait. Na kuhusu hili swala la Roho Mtakatifu, shetani amepotosha mambo mengi sana kuhusu Roho Mtakatifu, kiasi kwamba watu wametoka kwenye kweli na wakaingizwa uongo. Alors watu wote wameamini ule uongo. Sasa ukileta sasa kweli, inaonekana kama vile tena wewe sasa ndio unadanganya, kumbe wewe ndio unasema kweli na wao waliaminishwa uongo na shetani. Si mnasikia hapo kwenye Stany amesoma Wagalatia 5:22-23 inasema hayo ndiyo matunda ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana matunda 9. Tunda la kwanza upendo, la pili furaha, la tatu amani, la nne uvumilivu, la tano utu wema, la sita fadhili, la saba uaminifu, la tatu upole, la tisa kiasi. Voilà les fruits de l'esprit. Kwa hiyo sasa haya ndo matunda ya Roho Mtakatifu. Unasikia hapa wanasema miwasho. Unasikia hapa wamesema kutetemeka. Unasikia hapa wamesema kunena kwa lugha. Hapa wametaja matunda. Matunda ya Roho Mtakatifu ni nini? Ni kile ambacho Roho Mtakatifu anafanya ndani yako baada ya yeye kupata nafasi ndani yako. Donc wakati Roho Mtakatifu anakuja, anaingia ndani yako, anazaa haya matunda. Sasa haya matunda si kwamba eti wewe utayatafuta. Huwezi tafuta upende mtu. Yaani huwezi weza kupenda mtu kama Roho Mtakatifu hajaingia ndani yako. Ili kwamba ule upendo, sababu huu upendo unaoongelewa hapa ni ule upendo wa agapao. Kuko upendo aina ngapi? Upendo gani na upendo gani? Okay. Kuna upendo wa agapao na upendo wa fi.
Sasa huu upendo unaoongelewa hapo ni ule upendo wa kiungu, cet amour, ili upendo ambaye inakufanya upende mpaka adui yako, eh? Ili upendo inakufanya upende mpaka mtu ambaye anakuchukia, ili upendo ambaye inakufanya upende watu wote bila kujali maisha yao, bila kujali jinsi walivyo, bila kujali nini, yani kwako wewe unampenda tu. Ile upendo ambayo inakufanya upende mtu bila sababu ndo inaitiwa upendo wa kiungu. Sasa huo upendo huo wa kiungu hauwezi kuwa ndani yako kama Roho Mtakatifu hajaingia ndani yako. Njo tunda la kwanza, c'est ça le premier fruit. Kwa hiyo huwezi tuambia kwamba una Roho Mtakatifu na wewe una chuki. Mnaelewa pale? Lakini sasa watu wameaminishwa mtu ambaye anachukia wengine, mtu ambaye hapendi wengine, mtu ambaye anaona wenyewe waamini kama yeye, kama vile ni watu wa shetani, mtu ambaye yani anajaa chuki, matusi, hasira, eti ndo hasira za kiroho, mtu ambaye kila saa sura iko hivi, uli ana Roho Mtakatifu kabisa. To mna gisi byale serie uli. Ona gisi iko serie sana. Kumbe anajawa na mapepo. Lakini tu kwa sababu anasimama anaanza sema, oh, mimi nilikutana na Bwana, Bwana aliniambia, Bwana. Unajua mara nyingi hawa watu wa Bwana aliniambia, Bwana aliniambia, wengi sana wako wanasema vitu vya uongo. Na Bwana hakumwambia kitu. Anasema tu mbele za watu tu, anaanza ongea Bwana, na hiyo ni laana. Yaani kudanganya kwa jina la Mungu ni laana. Ni laana. Yaani hiyo ni laana kubwa sana. Hawa watu hawa wa Bwana aliniambia, nilikuwa kwenye maombi niko ninaomba, Bwana akaniambia, nilikuwa kwenye maombi nikapata maono, Bwana akaniambia, na Bwana hakumwambia. Hiyo ni laana hiyo. Watu wameshajilaani na kulaani wengine bila kujua mambo mengi. Alors que c'est simple, ni rahisi. Wewe ishi tu kulingana na neno, very simple. Ukiwa na hili neno na ukiishi kulingana na neno, hata kama hujaona maono, wewe ukiishi tu kulingana na neno, mbinguni unaenda. Lengo kubwa la Yesu kuja, Yesu hakuja ili uwe muumini wa kanisa fulani. Yesu alikufa ili kwamba tuwe wa Methodist? Hapana. Yesu alikufa msalabani ili kwamba tuwe wa Luteri? Yesu alikufa msalabani ili kwamba tuwe wa KKT? Yesu alikufa msalabani ili tuwe wa Katoliki? Yesu alikufa msalabani ili tuwe wanafunzi wake. Unaelewa hapo? Yesu hakuja kufia wa Katoliki. Yesu hakuja kufia wa Branhamist. Yesu hakuja kufia wa Assemblies of God. Yesu yeye mwenyewe alipokufa hapa aliacha kanisa gani? Uvaye pesa. Yaani mambo mengine yako rahisi sana. Yesu alikufa ili tuwe wanafunzi wake, ili tumwamini yeye. Yesu alikufa ili sisi tugeuke kuwa watu wake kabisa kabisa, tuwe wanafunzi wake. Full stop. Yeye mwenyewe alisema nendeni ulimwenguni kote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Sasa watu kuliko kufanyika kuwa wanafunzi wa Yesu wanafanyika watu wa dini. Kuliko kufanyika kuwa wanafunzi wa Yesu wanafanyika watu walio nyuma ya watu. Et c'est ça le plus grand problème. Tunda la kwanza la Roho ni upendo. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anazaa upendo wa kiungu ndani yako. Huwezi dharau mtu, utapenda watu wote, utaheshimu watu wote. Amen. Utawaona jinsi walivyo, awe maskini, awe tajiri, awe mlemavu, utampenda. Ndio upendo wawe kupenda hata adui. Hakuna kitu kikubwa katika maandiko kama upendo. Upendo huwezi weza kupenda kama una Roho Mtakatifu, haiwezekani. Yaani hata ujitahidi namna gani hutaweza kupenda. Utajaa tu chuki, hasira, nini, lakini huwezi weza kufanya nini? Kupenda. Ustani fungua kwanza Wakorinto wa kwanza 13 mstari wake wa kwanza. Huu upendo ambao una neno hapa, sheri wewe andaa Yohana 13:35. Yohana 13:35. Huu upendo ambao una neno hapa ndio upendo wa Wakorinto wa kwanza 13 kwanza mstari wa kwanza, kwamba nijaposema kwa lugha. Sababu shida ni kwamba watu wanafikiri kusema kwa lugha, kunena kwa lugha ndio kuwa na Roho Mtakatifu. Unaweza nena kwa lugha asubuhi mpaka jioni, na ukifa unaenda wapi? Kuzimu.
Kwa hiyo kikubwa kwanza, unapokuwa na Roho Mtakatifu, kwanza utajifunza kupenda mtu. Ukipenda mtu unaweza ongea mabaya yake? Hapana. Ukipenda mtu utamvumilia. Ukipenda mtu unaweza mteta. Yaani upendo unakuzuia kumfanyia mwingine mabaya ambayo usingetaka wewe wakufanyie. Huwezi mfanyia. Ukipenda mtu unaweza panda kwenye social media unaanza kumtukana? Hapana. Hayo yote yanaletwa na nini? Na ukosefu wa upendo. Ukimpenda mtu utamheshimu. Ukimpenda mtu hata akikosea utamuonya kwa hekima, kwa adabu na kwa upendo. Ukipenda mtu na yeye atakupenda. Upendo una nguvu kuliko, upendo unaponya magonjwa hata kuliko karama ya uponyaji. Yaani hakuna kitu kikubwa kama upendo. Upendo unaokoa watu. Soma sana tusikie.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu,
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
kama sina upendo, nimekuwa shaba nalo na upatu uvumao.
Voilà, donc l'amour. Yesu mwenyewe akasema kwamba amri mpya ninawapa, mpenda mpenda. Ndo kitu ambacho kimetoka katika makanisa leo. Makanisani leo hakuna upendo. Leo makanisani hakuna upendo, kumebaki chuki, wivu, fitina na kuogotana uchawi. Oh, fulani ni mchawi. Oh, fulani. Unakuta yule anayeogotana uchawi kumbe yeye ndo mchawi. Yaani kumekuwa vurugeni. Ndio maana leo huwezi kujitumainia kanisa leo tena. Kujitumainia kanisa? Leo ni siku wewe peke tafuta uhusiano wako na Mungu wako, full stop. Na ndio maana ya Yesu kuja kutufia. Yesu hakutufia ili tuwe watu wa dini fulani. Yesu ametufia ili tuwe Wakristo bora zaidi, ili tumwamini yeye. Sheri Yohana 13:35.
Hivyo watu wote watatambua ya kwamba kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Mkifanya nini? Mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Simoni Petro akamwambia,
Bwana.
Unakwendapi?
Okay, unaweza ishia hata hapo. Watu watatambua kama sisi ni wanafunzi wa Yesu tukiwa na nini? Jonas, tukiwa na nini? Upendo sisi kwa sisi. Kama kuna kitu cha kurudisha kanisani leo ni upendo. Upendo umeenda, hakuna tena katika makanisa leo. Upendo hakuna tena makanisani. Kumebaki chuki, kumebaki chuki, kumebaki kuneneana mabaya, kumebaki kutusiana makanisani, kumebaki chuki tu ndio imebaki. Upendo umeenda. Lakini hao hao ambao upendo umeenda wanajiita kwamba wana Roho Mtakatifu. Biadu. Wanajiita kwamba wana nini? Wana Roho Mtakatifu na hawana upendo. Sasa unawezaje kusema una Roho Mtakatifu na wewe huna upendo? Unaona jinsi watu wanadanganyika huko. Lakini wanajiita wana Roho Mtakatifu. Sasa una Roho Mtakatifu yupi? Sasa huyo Roho Mtakatifu ulimtosha wapi? Ni Roho Mtakatifu modele gani? Yaani, il y a des choses qu'on ne comprend pas. Yaani mambo mengine mpaka unashindwa kuelewa. Wewe ndani yako mna chuki, lakini wewe unajiita una Roho Mtakatifu. Una Roho Mtakatifu kweli? Vitu vya ajabu. Yaani dunia imepotoshwa, imepotoshwa viwango vya juu. Watu wamepotoshwa, injili ya uongo imepata nafasi, watu wako mbali mbali na kweli. Yaani kweli iko kaskazini, watu wako mashariki. Watu wako mbali mbali na kweli, mbali sana. Watu wameaminishwa uongo muda mrefu, kwa hiyo sasa wameshazama ndani ya uongo. Kuwarudisha katika kweli, tunatoa sasa jasho. Amen. Tunda la pili la kuonyesha kwamba una Roho Mtakatifu, furaha. Furaha. Yaani ukiingia katika kanisa ili ujue kwamba hili kanisa lina Roho Mtakatifu, furaha. Watu wako na furaha tena leo. Watu wote sura zote zinakuwa. Yaani tu te demande, watu furaha ilienda wapi? Hii. Yaani watu wenye kuwa na furaha ni yaani mtu anajajama machuki moyoni, vitu vibaya, nini, anawazawaza tu shida, magumu, hana tena furaha. Kiasi kwamba kuona hata mtu ambaye ana furaha ukimtazama kwa uso, sababu mtu mwenye furaha hata ukimtazama kwa uso utaona huyu mtu ana furaha. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndani yako anakuzalia furaha fulani, hata kama umelala njaa uko na furaha. Hata kama huna pesa uko na furaha. Hauna shida na mtu. We, kwanza unapenda watu wote, utakosa furaha. Mfai, hata kama huna pesa, hata kama huna chakula, lakini una furaha yako.
Unashinda, unaimba, unachezea Mungu wako, una furaha yako. Leo makanisani hakuna tena furaha. Yaani wale ambao wanaonekana hawana furaha kanisani ndio sasa wanaonekana wana Roho Mtakatifu. Yaani mtu mwenye kuwa na Roho Mtakatifu kanisani hapaswi kuwa na furaha. Ndio injili ya leo. Anapaswa kuwa tu yuko, yaani anajazwa sana, anajazwa sana mpaka Roho Mtakatifu anamfanya afunge sura. Hapana kucheka na watu, uko na Roho Mtakatifu. Huyo ni Roho Mtakatifu wa ajabu. Donc watu wamepotoshwa nyinyi watoto mpaka tunashindwa kuelewa. Yaani unatazama ulimwengu unashindwa kuelewa. Yaani shetani amefauluje mpaka kupotosha watu kiasi hichi? Watu wamepotoshwa kiwango cha juu sana. Yaani Yesu akija leo kutoa kanisa, Yesu akija leo, sijui kama wataenda wangapi. Yaani sijui kama itaenea hata 1,000. Wengi watabaki, wengi wataenda kuzimu, na wako wanaingia makanisani. Sababu ya nini? Ya kufundishwa vibaya. Hakuna furaha tena makanisani kote. Furaha imefanya nini? Imeenda. Furaha ya Bwana hakuna tena. Jambo la tatu, tunda la tatu ni amani. Hii ndio usiseme. Amani ya moyo. Mtu ana amani mle ndani. Watu wote tena wako na amani. Watu wote miguu iko. Yaani watu amani hakuna. Wewe unaishi maisha ya uongo, utapata aje amani? Kwa mfano hao wenyewe wako wanaenda Burundi. Unatoka Kongo unahamia na familia yako yote kwenda Burundi. Kufika Burundi unageuza jina. Kongo ulikuwa unaitiwa Yobanda na Sende. Kufika Burundi unageuza jina, unaanza itiwa Habyarimana Jean Pierre Ndayishimiye. Sasa unaanza ishi maisha ya bongo, maisha ya uongo. Unaanza sema eti kwenu ni Gitega, baba yako alikufia Gatumba. Unadanganya hivi vyote kwa nini? Sasa ukiona polisi sasa utakuwa na amani tena mroho. Mswagu ukikuja utakuwa na amani. Kwa sababu unaishi maisha ya uongo. Mimi nilikuwa nauliza mmoja wa ndugu hapa. Kwa nini mnaenda, kwa nini mnakubali maisha ya uongo jusqu'à ce niveau? Wewe unatoka hapo unaitiwa dada fulani, tunajua jina lako. Kufika Burundi aisha kuwa na karangamundu. Haiko tena ule dada tunajua hapa alishakuwa kule Ndayishimiye. Dada, unakuwa Ndayishimiye wewe kweli? Wewe ndio Ndayishimiye. Na sisi tunajua jina lako nyumbani. Biadu. Unasizia jua nini? Yaani watu wanaishi maisha ya uongo. Sasa huyu anaishi maisha ya uongo atakosaje kuwa na au na wandugu wengi wenye kuwa Tanzania? Wabembe wengi wako Tanzania. Na wana NIDA. Mnajua NIDA? Sio kama vile carte pour citoyen. Wana NIDA, wana vitambulisho vyote, na anakwambia mimi kwetu Kaseke, nimezaliwa mimi ni mtoto wa mzee Isa Asmani Abdul Hakim. Ki, kwa nini huko unadanganya vyote? Anapewa vitambulisho vyote, anapata, anampaka passport, na alizaliwa Kaseke hapa njoo kwao Kaseke. Alizaliwa Baraka, babake iko Baraka, mamake iko Baraka, lakini anadanganya, anatoa identity ya uongo, anaishi kwa vitambulisho vya uongo, na anasema ni Mkristo, anaenda mbinguni na kanisani anaenda, na anajua kabisa anaishi pale kwa uongo. Anasema eti yeye ni Muha, wakati yeye sio Muha, ni Mbembe. Yani pourquoi ça? Sasa wakati unadanganya hivyo utakuwa na amani siku gani? Sio maana mtu mmoja hapa alikuwa ananiambia, oh, mnaona mzee, vita vimekuja, tukimbie twende Burundi. Ilimwa wakati vitu vikaenda. Na ikasema sasa huko Burundi tutaenda ishi kama wakina nani? Kwa vitambulisho gani? Sababu ukienda hivyo unajua wengi ambao wako Burundi wako kule kwa njia za uongo. Bope wanadanganya. Yaani anatoka hapa ni dada fulani, kufika kule anageuza jina na yeye na anapata karangamundu. Na akishapata karangamundu anaanza zita eti baba yake ni Mrundi, mama yake ni Mrundi. Kweli? Sasa huyu hivyo atapata amani moyoni? Kwa hiyo hauwezi pata amani sababu unaishi maisha ya uongo. Baki Kongo, Kongo njoo kwenu. Amen. Tunda la nne ni uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole. Mkristo anakuaga mpole. Pana Mkristo wote wa balandoa balandoa.
Kisha kiasi. Kiasi, kujua kipi cha kusema na kipi cha kutokusema. Hapana anwa ama otendi eti itenda itenda. En français on dit un homme sage raisonne à tout ce qu'il parle. Mais un homme insensé parle de tout ce qu'il raisonne. Yaani mtu mwenye kuwa na akili kabla ya kuongea anafikiri kwanza. Lakini mtu ambaye hana akili anafikiri, anaongea kila anachofikiri. Yaani kuna mmoja anafikiri kabla ya kuongea na kuna mwingine kila akifikiri inatoka, kila akifikiri inatoka. Sasa haya ndo matunda ya Roho Mtakatifu. So unakuja kuta mtu hana haya matunda, lakini anataka kutuaminisha sisi kwamba yeye ana Roho Mtakatifu. Hata ufanye miujiza, una roho wa uongo na una Roho Mtakatifu feki. Hata uhubiri jinsi gani, kama huna haya matunda, huna upendo, huna furaha, huna amani, huna uvumilivu, huna utu wema, huna fadhili, huna upole, huna kiasi, wewe huna Roho Mtakatifu. Na kwa wewe kujiona kama Roho Mtakatifu amepata nafasi ndani yako, angalia tu kama umezaa matunda yake. Ukishazaa haya matunda, that means you have the spirit of God in you. Amen. Tunaiona vizuri hapa. Una roho wa nani? Wa Mungu ndani yako. So kanisa limepotoshwa, ndio maana ni wakati wa kurudisha kanisa kwenye neno halisi. Jambo la pili lingine ambalo kanisa imepotoshwa sana ni hii karama ya kunena kwa lugha. Ile tutaliongea siku nyingine. Kanisa limepotoshwa, limefundishwa vibaya kuhusu karama ya kunena kwa lugha. Yaani kama unasikiaga vibaya, yaani kama kuna kitu ambacho kanisa limepotoshwa, shetani amefaulu, Christina, hapana kusinzia. Shetani amefaulu kupotosha kanisa ni katika hii karama ya kunena kwa lugha. Yaani kama kuna karama ambayo imefundishwa vibaya sana ni hii ya kunena kwa lugha. Na shetani ameipotosha na ameingilia, na watu wamefundishwa vibaya na kuharibika na kuiweka isiyo nafasi yake, mpaka lugha za uongo zimeingia. Hivi makanisani lugha nyingi ni lugha za bongo, sio lugha za kimungu tena. Wala hazifaidie kanisa, wala hazijengi kanisa. Lengo la lugha kulingana na Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa kwanza ambako kunatajwa zile karama 9, lengo la kunena kwa lugha ni kujenga kanisa, sio tu unene tu. Na hizo lugha zimewekewa utaratibu. Wakorinto wa kwanza 14 kwanza mstari wa kwanza zina utaratibu wa kuzinena. Na hizo lugha zinaponenwa kanisani lazima kuwe mtafsiri. Kama hakuna mtafsiri, hiyo lugha isinenwe kanisani. Na sio wote, ni watu wawili au watatu, full stop. Sasa mimi nimeingia kwenye kanisa moja Burundi, mhubiri anahamasisha watu wanene kwa lugha. Mpaka yeye mwenyewe ninatangaza. Mhubiri yuko anahamasisha watu nena kwa lugha. Yaani eti kama vile kama hukunena kwa lugha maana yake wewe huna Roho Mtakatifu. Yaani je me suis dit comment les gens. Sasa hawa watu nao hawasomagi Biblia. Si Biblia iko wazi inaongea vizuri kuhusu mambo ya kunena kwa lugha. Sasa hawa watu wenyewe wako na Biblia, hawana Biblia zao manyumbani wajisomee. Hawezi wakasome wenyewe Wakorinto wa kwanza 12, Wakorinto wa kwanza 14, Wakorinto wa kwanza 26. Yaani hawawezi wakasome hiyo wenyewe wakajue Biblia inasema nini kuhusu kunena kwa lugha. Mpaka mtu aje aanze kuhamasisha kanisa mzima linene kwa lugha. Shetani amepotosha kanisa la Mungu. Hicho ndo kilio tuko nacho rohoni mwetu kwamba shetani amepotosha kanisa la nani? La Mungu. Kumeingia injili ya uongo, na hii injili iko kasi na iko nguvu na imepata watu wengi sana. Ai, mpaka injili ya kweli saa hii inaonekana njoo ya uongo, na ya uongo inaonekana njoo ya kweli. Wanaohubiri injili ya kweli hawana watu, wanaohubiri ya uongo ndo wanajaa na watu. Ni shida, shida sana. Ni Mungu tu ndo atatusaidia. Yaani Mungu asiposaidia hapa, hey, batu ya kuzimu kwa mpa possible. Na wengine wanaojiita makanisa ya utakatifu sijui nini nini, wote uongo mtupu. Wote wanaenda wapi? Kuzimu. Ndio maana inapaswa sana kuombea kanisa. Sana sana. Ndio maana ndugu Branham alisema ya kwamba mwili unaogonjwa sana ni mwili wa Yesu Kristo. Le corps le plus malade, c'est le corps de Christ. Mwili wa Yesu, mwili wa Kristo unagonjwa sana. Yaani ni mdhaifu sana. Mwili wa Kristo. Mnajua mwili wa Kristo ni nini? Kanisa.
Ndo mwili wa Kristo. Kwamba mwili ambao unagonjwa sana, mwili ulio na madhaifu sana ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo inapaswa kuombea sana kanisa kote duniani. Mungu akumbuke kanisa lake. Na ndio maombi tutaomba leo. Sawa? Leo tutaombea nini? Kanisa. Sababu kanisa ninapolitazama, ninapoliangalia, mimi ninatoa machozi. Watu wamedanganyana, watu wamedanganya wenzao, wanadamu wameingiliwa na mapepo ya kudanganya wengine mimbarini. Na watu wako haraka kupigia uongo amina, wanachezea uongo. Watu wanadanganywa hivi mchana kweupe na wanasema amina na wanachezea na wanaamini huo uongo mchana kweupe, na Biblia wako nazo, lakini wanadanganywa. Yaani mambo mpaka unasikia Roho Mtakatifu anasema hapana, mnapaswa kuombea kanisa. Et aujourd'hui, on va prier pour l'église. Tutaombea kanisa la Mungu kote duniani. Mungu asaidie kanisa lake. Mungu ainue kanisa lake. Mungu akumbuke walio wake. Tunajua hatuwezi zuia uongo kutokuhubiriwa. Uongo lazima utahubiriwa tu. Ila tunaweza kuzuia uongo ndani ya wale walio wa Kristo, ili kwamba na wao wasiamini huo uongo. Unaweza zuia manabii wa uongo wasikuwepo? Hapa si Yesu mwenyewe ndiye alitabiri kwamba siku za mwisho watakuweko manabii wa uongo. Kwa hiyo manabii wa uongo watakuwa tu hata tuhubiri aje. Siku za mwisho injili itageuzwa na watu watakuwa na masikio ya kutaka kusikia uongo. Lakini katika wale walio wa Kristo tunaweza tukafanya kitu fulani. Haya maombi hapa, hata kama sisi ni wachache kuliko kanisa, lakini maombi yetu yanaweza yakaokoe kanisa. C'est ce qu'on va prier aujourd'hui. Muko tayari tuombee kanisa? Aya, biadukuya, ili sasa tuingie katika maombi ya kuombea kanisa. Tumejengwa si kwa jengo la miti na udongo.